Mkutano wetu ambao leo makocha kutoka kwenye timu zote mbili watazungumza nanyi kiufundi kuelekea kwenye mchezo wetu wa Jumapili Oktoba 11 uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa kirafiki kwenye kalenda ya FIFA na mbele yenu tunaye kocha kutoka timu ya taifa ya Burundi Jimmy Ndayizeye, lakini akiwa ameongozana na captain Saido Berahino ambao wako hapa watazungumza nasi kiufundi kuelekea katika mchezo huo, na baadaye pia makocha kutoka timu ya taifa Tanzania Taifa Stars nao pia watazungumza nasi. Coach Jimmy Ndayizeye, mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, wako tayari kukusikiliza kuelekea mchezo wa Jumapili. Kiufundi zaidi, una utazamaji wa mchezo huo dhidi ya timu ya Tanzania?
Kitu cha kwanza tunashukuru Mungu kuona tumefika tuko wazima. Sasa tumekuja, wachezaji wa kwanza wamefika siku ya kwanza, wamekuwa hapa kama wachezaji wawili, na sisi tumetoka Burundi na wachezaji wanacheza nyumbani na wengine mmoja anacheza Ulaya. Yani tumefika hapa Tanzania siku ya pili tuko na wachezaji kama 10. Nafikiri wengine wameenda wanakuja polepole. Mchezaji wa mwisho nawaza atafika leo saa 6. Nafikiri tumefika vizuri, wametushika vizuri. Tuko tunajitayarisha, tunafanya mazoezi, tunatayarisha mchezo utakuwa tarehe 11 na Tanzania. Naweza sema kama kwa hii saa mpaka kwa hii saa tuko tayari.
Technical coach, unaelekeaje kwenye mchezo huo?
Ni mchezo tunaenda kucheza na Tanzania. Tanzania naweza sema kitu cha kwanza ni nchi, naweza sema tuko kama wandugu. Tuko kama wandugu. Tumepata michezo za kirafiki kama tatu, pako timu zingine zimekuwa zinatuomba, ila tumechagua tucheze na Tanzania. Tumecheza na Tanzania katika nani ya Coupe du Monde, kutoana kutafuta tiketi ya kwenda Coupe du Monde, wametutoa. Nafikiri hiyo imeshaisha. Nafikiri tunakuja hapa kufanya wenyewe inaweza wezekana juu tutoke hapa na ushindi. Nafikiri ndio kitu cha kwanza chenye kimetuleta hapa.
First I want to say hi to everyone. Last time we came here in Tanzania, I think it was a great game for both countries. We represented East Africa really well. And for us, we was very disappointed to lose on penalties after a long game. But I think we've put that away, just like the coach said. We are looking forward to this friendly. We have a lot of new members in the team, a lot of young players, and a lot of local players that play in Burundi. So I think for them it's a great opportunity to show their talent and also to mix with some of us that play abroad in professional teams. So we are all looking forward to the game on Sunday, and we hope this time we can get a victory.
What do you know about your opponent?
From last time, I think we know a lot. Obviously, they have a great team, an experienced team. I think they've played for a very long time. They have a great striker, a great captain as well. I'm looking forward to playing against them. And I hope this time we can actually get a victory.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels,